Na wadau wa masuala ya afya ya uzazi wanaitaka serikali kujumuisha matibabu ya uzazi na gharama yake katika hazina ya kitaifa ya bima ya afya. Mwenyekiti wa wakfu wa uzazi humo nchini Cecilia Karanja alisema hayo katika sherehe ya kuadhimisha mwezi wa uhamasisho kuhusu afya ya uzazi. Kujumuishwa kwa matibabu ya uzazi katika bima za afya za serikali au kibinafsi kutapunguza gharama za matibabu na pia visa vya unyanyapaa dhidi ya watu walio na matatizo ya uzazi. Wakati wa maadhimisho haya, mitindo ya maisha ilitajwa kuwa chanzo kikuu cha matatizo ya uzazi humu nchini.
That insurances should start covering fertility because we've been having a lot of challenges. Yes, there are those people who've already started. We've seen an NHIF covering civil servants, but of course those are people with salary. But we have all those people who don't have salary, who are in the rural area, they don't even have an income. And we are very positive that today, because we saw that NHIF is going to increase, I hope the president will also cater us, or he will also put us in the cover as the common mwananchi.
So there's a lot of partying going on, people doing a lot of alcohol, doing a lot of drugs. It also affects the fertility. So we encourage people, especially if you're in the fertility age, you're trying to get a baby, kindly just try to go down or just do away with that. And it will actually put you at least 2-3 steps forward for you to be able to achieve a pregnancy.